Njia ya pressure, kumbe si pressure, ni mapepo. Yanakuja kwa njia ya ulcer, kumbe si ulcer, ni mapepo. Yanakuja kwa njia ya mgongo, kumbe si mgongo, ni mapepo. Tunayachoma kwa jina la Yesu Kristo, maana alishinda na wewe utashinda vita vya magonjwa. Tukaona ya kwamba siku hiyo Yesu alikuja kutulipia madeni na roho ya madeni ikatuacha. Alipotoka chini, alitoka na ushindi ili madeni yatuachilie. Tukasema kwa jina la Yesu lazima maandiko yatimie kwa maisha yetu. Biblia haituruhusu kukopa, lakini Biblia inaturuhusu kukopesha. Anasema utakopa wala utakopesha wala hautakopa. Hiyo ni Deuteronomy 28. You will lend and you will not borrow. Natangaza Mungu akupe neema ya kukopesha. Kopesha kwa mtu hata 100. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia zigombiza kusilingi 200 tamwimada. Mpe maandiko itimie, upokee neema ya kukopesha. Na roho ya madeni tuachilie katika jina la Yesu. Na kama watu wako na madeni yako, Mungu afungue njia wakulipe. Na wewe kama uko na madeni ya watu, Mungu afungue njia ulipe, ukue huru. Utoke kwa vifungo vya madeni. Bwana Yesu apewe sifa. Godi, watu wako na madeni yako mingi kazini. Natangaza kuanzia kesho Mungu afanye muujiza. Unajua Mungu asipofanya hii unajua nimeitwa, lakini nataka hii ithibitike kwa maisha yako, iconfirm ya kwamba Mungu aliniita. Sema amen. Siku ya tatu kasema lile Yesu alipokufa, jiwe la magonjwa lilipobingirika, jiwe la madeni likabingirika. Tukasema jiwe la umaskini likabingirika. Unajua kuna ingine si umaskini, ni roho ya umaskini imeandama maisha. Unapata pesa haziwezi kusaidia. Before upate pesa uko na plan. This is what I will do, this is what I will do. But immediately pesa zinaingia, the way that money vanishes you cannot even tell. You cannot even understand. Tukasema hiyo ni pepo ya umaskini na kufuata. Lakini Yesu alipofufuka, jiwe likabingirishwa, jiwe la umaskini liliondoka. Nikasema pokea neema ya kutajirika. Utajirike mjini, utajirike kwa jina la Yesu. Si lazima uwe na pesa nyingi ndio uwe tajiri, hapana. Kuwa na uwezo wa kucontrol zile kidogo uko nazo, huo ni utajiri. Kuwa na uzima, huo ni utajiri. Because mtu ako India analipa pesa mingi na wewe uko hapa, uko na rasilimali. Afya ni rasilimali. Kasema siku hiyo jiwe la mikosi, pasta alishika jiwe la mikosi. Kuna watu wana mikosi, akishika kitu mpaka kiharibike. Kazini una shida na wadosi, maana kuna mkosi unakuandama, vitu haviendi sawa sawa. Yaani ukishika tu kitu kinaharibika. Ukijaribu kufanya kitu, tukasoma kitabu katika Wafalme kwamba mlango wa 6 mstari wa 5, palikuwa na wale wa manabii walienda kukata miti ya kupanua hekalu, na walipokuwa wanakata, mmoja akawa anakata karibu na maji, shoka ikaanguka ndani ya maji, na yeye peke yake ndio shoka yake ilianguka, maana haikuwa shoka yake, ilikuwa shoka yenye aliomba. Maana alilia tu akasema, wololo, sio yangu, ni ya kuazima. Kumbe mikosi imemwandama ili vitu vimwharibikie. Mikosi iliondoka. Wakati Yesu alitoka kaburini, alitoka na ushindi. Hatuko sehemu ya mikosi, sisi ni wabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Pokea baraka za Jehova. Tembea ndani ya baraka. Mikosi sio sehemu yako. Yusufu alibarikiwa, na Biblia inasema kwa nyumba ya Potifa chochote ambacho aligusa kilibarikiwa. Inamaanisha hata sahani peke yake haikuharibika. Kuna watu shetani ameweka kutetemeka kwa mikono yao. Yuko kazini, mikono itatetemeka, vitu vinaharibika. Kuanzia leo unatembea mbarikiwa. Chochote utagusa hata kama si chako kitabarikiwa. Watu watabarikiwa kupitia kwako. Ndoa za watu zitapona kupitia kwako. Maisha ya watu yatabadilika kupitia kwako. Maisha ya watu yanasimama kupitia kwako. Maana mikosi imeondoka. Kasema siku ya nne Hizo nguvu zilitupa uwezo wa kutupigania. Mungu akupiganie vita vyako. Maana Yesu kutoka kaburini haikuwa rahisi. Malaika walihusika wakapigana na hizo miroho. Wanasema mara jiwe lilipopingirika, malaika akakaa juu ya jiwe kuonyesha ya kwamba ameshinda vita. Mungu akupiganie. Unapitia vita vikali, hata bibi yako ajui, hata mume wako ajui vile vita unapitia. Ninaomba Mungu akupiganie. Utakapomaliza ibada hii, utoke kwa ibada hii na ushindi. Roho ananishuhudia, kuna mtu anapitia magumu, hajawahi ambia mtu yoyote, hata mtu wa karibu na yeye hajui, hata usiseme. Wacha leo Mungu akupiganie. Ninaomba Mungu apiganie mtoto wa ushirika. Ninaomba Mungu akupiganie. Oh, Bwana akupiganie kama vile alivyopigania Yehoshafati, akupiganie mtumishi wa Bwana, akupiganie katika jina la Yesu. Baada ya kupiganiwa, Yesu alileta mwangaza, tukatoka ndani ya giza. Boma lenu linatoka ndani ya giza. Watu wanataka mtembee kwa giza, mkienda kumkisune ma tunatembea kwa nuru, maana Yesu ni nuru. Boma lenu mwanga uwake, taa iwake kwa boma lenu. Wanataka kuzimisha ndoto yako, haitazima. Mwanga ung'ae, mwanga ung'ae, taa iwake. Kuna watu hapa ni taa, nasema mtaangaza, mtaangaza, mtaangaza. Waliona boma hilo limekufa, kupitia kwako mtaangaza. Taa inawaka, Yesu ni mwangaza, alileta mwangaza. Jambo siku ya tano, hizo nguvu zilikuwa za kututoa katika aibu. Shetani anataka uaibike, lakini hautaaibika. Shetani alitaka Yesu aozee kwa kaburi ili ya kwamba wokovu uaibike, lakini Mungu akatuma nguvu zikamtoa Yesu kaburini, aibu ikaondoka. Tukaimba mwimbaji akasema, beba aibu yangu, beba aibu, beba aibu yangu, beba aibu. Nisaidie Baba, nisaidie. Nisaidie Baba, nisaidie. Toa aibu yangu. Bwana, toa aibu yako kwa jina la Yesu. You will not suffer shame in Jesus' name. Maria na Martha, Maria na mama na Elizabeth wanakutana. Elizabeth anaambia Maria, nimekuwa tasa miaka mingi. Luka 1:25. Anamwambia nimekuwa tasa miaka mingi, lakini hivi ndivyo Bwana alivyoniangalia ili kunitolea aibu yangu mbele ya watu. Mungu akutolea aibu katika jina la Yesu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu, mtumishi wa Bwana Godi, miaka 12 alikuwa kwa aibu, lakini alipogusa pindo la Yesu, aibu yake ilikauka. Aibu ya watu inakoma kwa jina la Yesu. Ulianza biashara ikaanguka, usiaibike. Bwana anakuinua tena. Ulianza kazi ikakwama, usiaibike. Bwana anaachilia neema tena. Aibu ikaondoka. Baada ya aibu alitufungua. He came to set us free. And we are free indeed. And the Bible says when the Son sets you free, you are free indeed. Hiyo ilikuwa siku ya tano. Siku ya sita alikuja ili atutoe katika uongo. Maana tulisoma mlango wa 27 mstari wa mwisho, ilisema wale maaskari wakaambiwa muende mseme alifanya nini? Watu walikuja wakafanya nini? Wakamuiba. Na habari hiyo ikaenea sana. Na tukawa tunaongea na wale walikuwa jana, kama kuna kitu kinamaliza PH ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukakubaliana hautakuwa mshirika wa habari ambazo hauna uhakika nazo. Sijui kama tunaelewana. You will not partake kwa vitu ambavyo hujui. Hautaeneza habari ambazo hauna uhakika. Unajua, ninajua niliambiwa na nani?
Nilisikia na nani? Watu wanasema wakina nani? Wachana na hiyo roho ya uongo kwa jina la Yesu. Na tumeua vipawa vya watu wengi kwa sababu ya uongo. Roho inakutoa tu inakupeleka kwa mtu yaani tulitumia neno kugangira. Maadhe anajua kugangira. Kugangira ilikuwa lugha ile ilikuwa inatumika kuweka magaraba kwa nyingo. Yeah, unaweka, yani unakusindilia. Sasa unatoka unaenda unagangira mtu uongo, ama mtu anakuja kwako anakugangira uongo, anakugangira mpaka unaanza kubenzekera uongo. Sema uongo ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikauliza swali kwa wale walikuwa, wacha niulize kwa wale wako sahi. Ile mambo yote wanasema kwako ni ukweli? Tuambiane tu ukweli. Sitaki kujua ni mambo gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mambo yako wanasema, yote wanasema kwako ni ukweli? Sema kwa sauti, wacha kuangalia chini niangalie. Ile mambo yote wanasema kwako ni ukweli? Na mbona wewe unaamini yale wanasema kwa wengine? So kama wewe unaamini yale wanasema kwa wengine, uache tuamini yale wanasema. Tunawachana na uongo kwa jina la Yesu. Maana Yesu alikuja kutoa uongo. Walidanganya na ikaenea. Kuna wale waliamini. Si kuna wale waliamini Yesu aliibiwa. Na ilikuwa uongo. Gibeshi. Mwami Yesu izome. Genda mangana kikirikali. Kuwa mtu wa ukweli. Wakikupendua hivi ni ukweli. Wakikupendua hivi ni ukweli. Kuwa kama namba 96. Ukigeuza, andika namba 96 chini uone. Geuza hivi bado ni namba. Ugeuze hivi, uitani hivi. Mungu akupe neema ya kuwa na ukweli. Na uongo ishindwe kwa jina. Na ukisikia mtu anasema nimekuja tu kuambia lakini usiambie mtu. Hiyo ni dalili moja ya uongo. Unajua hii mambo ninakuamini sana. Wewe ni mwanani wangu. Hii maneno isitoke, ni yangu na wewe. Mwambie kama hutaki nitoke, uitoke ufanye nini? Usiendelee, nyamaza nayo. Na usiende kumwambia. Unajua ukienda kumwambia atavunjika roho. Ukisikia maneno kama hiyo ujue hiyo ni maneno ya uongo. Wewe niambie tu kitu yenye unataka niambie Filois. Kama hutaki usiniambie, wachana na. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue napenda pastor wenu, ukimwambia kitu atasema tu vile imesema. Nampenda, I love hata kwa wilaya tunampenda because of that. Bwana Yesu asifiwe. Atakaji uongo viti na mwambie tu kitu yenye unajua itatoka ikuwe sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi sitakangi maneno lakini wacha tu nikwambie na usitoe mambo ya uongo achana nayo. Utaenda mbali kwa jina la Yesu. Amen. Tukamaliza tukasema Yesu alikuja kutupa roho ya kutawala. Ninaomba utawale kwa jina la Yesu. May you subdue. Kutawala si kuongoza. Kutawala ni ku take charge, take control. Bwana akupe neema kazini utawale. Vitu visonge kwa sababu yako. Na tukasema if your absence cannot be recognized, then your presence is not needed. Kama unaweza kuwa mahali, yani kama unaweza kosa kuwa mahali na watu wasijue haukuwa, then kuwa kwako hakuhitajiki. Tawala ukiwa mahali mpaka watu waseme kitu kimeharibika mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tumetoka kwa kanisa watu wangapi? Watatu. Huyu ni mwimbaji, huyu ni group leader, huyu ni pastor. Kuna mahali watu watafeel kuna watu wametoka, hakuna mtu na fulani sikumuona, maana vitu vyenye anafanya havifanyiki. Unaweza kosa kuwa kiongozi lakini ucontrol anga. Unatamka vitu vinafanyika, unasukuma vitu vinaendelea. Mungu akupe hiyo neema, maana kwa PAG sometimes nyadhifa positions ni kidogo, lakini nataka tuwe watawala. Huyu awe na roho ya kutawala, yule mwingine awe na roho ya kutawala, yule mwingine awe na roho ya kutawala, na vitu visonge. Bwana Yesu asifiwe. Tawala bana, hapa ushirika. Hapa ndio mahali baraka zako ziko. Hapa ndio Mungu anataka utajirikie.
Na usihame kwa hiyo plot. Ukihama sababu ya wachawi, mahali utaenda ndio utapata wale original. Tawala wachawi wahame kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tawala kazini. Sema mkinifuta mtafunga. Wacha wajue wakikufuta kampuni inafanya nini? Unajua kampuni zingine zimefungwa sio kwa kupenda kufungwa. Walifuta watawala. Walifuta watu wenye mafuta ya hiyo kampuni. Ambianga engineer, kampuni yako ukifutwa isimame kabisa. Vitu isiendelee, vitu vikwame. Kuwa na kifunguo ya mahali huko. Hata kama wamekunyima kifunguo original, kuwa na kifunguo ya mambo ya kiroho. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. You have that power. Tawala kwa jina la Yesu. Amka saa 9, sema kazini naenda kutana na boss. Leo ninapokutana na yeye aniulize cha kufanya. Yaani unapokutana tu na boss, boss akuulize, leo tunafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. What is the plan today? Boss aulize wewe. Na wewe unampanga kwa sababu Mungu amekupa neema ya kutawala. Hakuna mtu atakuhangaisha kazini. Amen. Hata kama hautakuwa supervisor, lakini your presence will be felt. You carry God. You carry Jesus. You carry everything. Jambo la mwisho nataka tuombe leo, alafu tupate meza ya Bwana. Nishakuhubiria. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu nguvu zilizomtoa kaburini siku ya leo ni kwamba zilimtoa kaburini ili sisi watoto wake ambao anapenda tupate kufaulu na kuingia Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Galilaya ni mahali pa kufaulu. Galilaya ni mahali pa ushindi. Galilaya is a place of victory. Akawaambia tukutane wapi? Kuna kwanga na Eva Mwalili anasema tukutane mahali pa ushindi. Reason Yesu hakutaka angefly aende Galili, lakini Godi Yesu aliyokubali atembee kwa miguu kwenda Galilaya. Walioona wamemmaliza waona anatembea. Walioona amekwisha waona anatembea. Walioona ya kwamba ndoto yako imefika mwisho wataona ukiamuka ukienda Galilaya. Wataona ukiamuka ukienda Galilaya kwa ushindi wako, mahali baraka zako ziko. Hawajakumaliza, they will see you walking. Bwana Yesu apewe sifa. Walikupeleka kwa mganga uishe, wataona ukienda Galilaya. Nasema ni ile kweli ukilikono. Ukisikia mtu anakuuliza kweli ungali hai, jiulize kuna kitu alifanya. Kuna science alifanya. Na anashindwa ile science yote nilifanya, huyu mtu bado ana exist. Uta exist, utatembea, utaenda Galilaya na kupeleka Galilaya kwa spidi ya Jehova, mahali pa baraka zako, mahali watoto wako watafaulu kwa jina la Yesu. Alitoka ili tupate nguvu za kuingia Galilaya. Kuna vitu unaona haviwezekani. Yesu alikufa akafufuka tupate nguvu za kuingia Galilaya. Utatoka shamba hii Nairobi hii na shamba. That is your Galilee. Bwana Yesu apewe sifa. Utatoka Nairobi hii umefaulu. That is your Galilee. Watu mtajenga nyumbani, hiyo ni Galilaya yenu. Sisi Mathare North tunaomba watu wajenge. That is our prayer this year. Tumekuwa na pastor kwa gari juzi, tukikuja mshiriki mmoja akinipigia simu akitoa ushuhuda akisema vile Mungu amemsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor alisema amejenga nyumba na siku ngapi?
Alijenga nyumba na wiki 3. 3 bedroom.
Bwana Yesu apewe sifa. Niko na mshiriki alienda nyumbani Leaf, amejenga nyumba na wiki ngapi? 3. Galilaya. Hawa natembea na wao, kuna mambo ninawaombea. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ninakuombea uingie Galilaya yako.
Amen. Mimi nataka nitembee na watu wakiingia kwa petroli wanaweka mafuta na pesa yao. Amen. Tukiingia hoteli wanalipa hoteli na pesa yao. Waingie Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lilia, tukitembea na wewe ujue umeumia. Ukiingia kwa hoteli, mimi sikuulizangi nikule nini. I eat what I desire to eat. Because najua nimetembea na watu ambao wao imeingia Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Washiriki wangu wanajua ukiingia na mimi hoteli, ukiniingiza uniambie kucha nikupeleke hoteli, nitakula ile kitu sikulangi kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Niliambia watu kwa kesha mimi nanunua chapati kwa supermarket. Mama wakati amekuwa juzi ameenda nyumbani unipikia chapati. Lakini nikiwa siwezi nunua chapati kwa kibanda. Nisipoenda kwa Kizee apike chapati, nanunua chapati wapi? Supermarket. Naivas. Shawahi kula chapati ya Naivas? Ni very very panda maisha yako, nunua hata nyanya kwa supermarket. Kwani mnafikiria sio? Hujawahi ona nyanya kwa supermarket? Sasa mnataka nani anunue hizo nyanya? Bwana Yesu apewe sifa. Ingia kwa supermarket, tembea ndani, hawakuulizi unataka nini. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamewahi tembea na pastor? Huwezi tembea na pastor the whole day kabla hajaingia supermarket. Nimetembea na yeye several times. Hata saa ingine anaingia supermarket anatoka na kiringeti. Muulize pastor, anasema hapana, you have to compare the prices of things, uangalie. Wakati unataka kununua unajua tu unaenda kununua nini. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mtu amekudharau akikukuta kwa university, kwa not kwa university, kwa supermarket anakuuliza unafanya nini hapa. Ni kama ni kwake. Yaani anaona wewe huwezi fika huko. Fika huko aibike. Kimwambia unafanya nini hapa? Akikwambia mwambie niliingia Galilaya. Siko vile nilikuwa. Nilitembea Galilaya. Bwana akutembeze Galilaya. Mahali pa baraka kwa jina la Yesu. Watu wakitoa 500, wewe pia Mungu akupe utoe. Na kuna wengine akiona unataka kutoa 500 anakuambia shika change. Change ndio hii, shika. Akikufinyia mwambie hapana, niliingia Galilaya, vitu vilibadilika. Ninakuombea vitu vibadilike kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi wanataka waingie Galilaya leo? Mungu akuingize kwa jina la Yesu. Mambo yako yaanze kubadilika. Amen. Ukiingia kazini wiki waone vitu vinabadilika, uko na furaha, wakuulize nini inafanyika, waambie niliingia Galilaya. Jambo la mwisho nisomee. Soma Luka, not Luka, Yohana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 16 kuanzia aya ya 7 hadi 8. I'll read in faith. Inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Amen.
Bwana alibariki andiko.
Amen. Hiyo ingine Acts 1 soma 2 4 na usome 8.
Matendo ya Mitume chapter number 1 verse number 4 and 8 nasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alitoka kaburini akafufuka, mtumishi wa Mungu, ili ya kwamba tupokee msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, a helper. Anasema kwa Yohana 16, nisipoenda hamtampata huyu msaidizi. So it is for your good I go, and when I go I will not leave you as orphans. Sitawawacha mayatima. Kanisa tumekaa yatima kwa sababu ya kukosa huyu msaidizi. That's why nakataa mambo ya watu kusema watu wanasema. Nataka uniambie kuanzia kwa ibada hii kuendelea. Nimekuwa kwa maombi, Roho amenizungumzia. Tunaweza anzia hapo. Nimekuwa mahali nikasikia msaidizi aliye ndani yangu ameniambia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoka tupate msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa njia nyingine tujazwe. Na Roho akichukua ushukani kwa kanisa, kanisa linaenda viwango vingine. Hauna mamlaka yoyote kwa kanisa. Sina mamlaka yoyote kwa kanisa. Aliye na mamlaka kwa kanisa ni mwenye kanisa, aliye msaidizi. Na kibiblia, God was, wacha niseme hii kwa Kiingereza ndio ingie vizuri. God was for the children of Israel. God was for his people. Alikuwa kwa ajili yao. He was for them. And when God saw that it is not enough for him being for them, akaamua atume Yesu Kristo aje awe na wao. Yesu aje awe nasi. He be with us. He be Emmanuel. Emmanuel means God with us. Sijui kama tunaelewana kanisa. God for them. God the Father. God Jesus Christ the Son with them, pamoja na wao. Kwa shida, kwa dhiki, pamoja na wao. Ndani ya mateso, ndani ya shida, pamoja na wao. God with them. God with us. Emmanuel. Abehala ni kunyi. Tunatembea na yeye. Pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Katika safari yangu twatembea. Uko pamoja na yeye. Na Yesu alipokaa pamoja nasi, akashiriki mateso nasi, akaenda msalabani, akalia Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Akawekwa kaburini. Akiwa kaburini akashinda mauti, akashinda nguvu za kaburi, akatoka kaburini, akasema sitakuwa na nyinyi tena, uache niende, nitaachilia Mungu atakayekuwa ndani yenu. God the Father is God for us. God the Son is God with God the Holy Spirit is God in ndani yetu. Sasa si wewe unaishi, ni Roho anaishi ndani yako. Roho anaweza kuwa na vitina. Roho anaweza kuwa na vitina. Roho anaweza kuwa na masengenyo. Roho amenie modoka. Kuna ula mundu ni vitina, ni modoka, ni viramo, ni bindiki. Ujue Mungu Roho hayuko ndani. Aweza mkebe mwere. Kataa kuwa mkebe kwa jina la Yesu. Sema nataka Roho aishi ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni msaidizi, atakuelekeza. Kale mundu ni atura kumarako, Nyasaye atuma mundu. Subuhi saa 12 wakikonyi, awole Roho undumiana. Ihenzize mangana aga naga kama. Mnawola chikire kana yabe na roho mazikimira ni spark. Abora mwami ombere zimbabasi. Yesu nisamehe. Nimepitilia, Mungu nisaidie. Siku hizi hakuna. Ukiambia mtu mambo machungu anasema you will meet my lawyer. Will you distinguish it in the court? Kwa nini unacheka? Ni wakane na mangana mbende. Utakutana na mambo, lakini ukiwa na roho, roho atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaenda tukiogopa.
Sema you will meet my Cyrus. You will meet my lawyer. Mungu akusaidie ujazwe Roho akae ndani yako. Hiyo ndio kazi Yesu alifanya, kutuachia msaidizi. Msaidizi. Anasema si mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye nami, sio mimi, sio mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye, aishiye. Kwa wale ambao wamejazwa, wale ambao Kristo Roho Mtakatifu msaidizi yu ndani yao, nimekuja kumtia nguvu, kumactivate. Na wale bado, nataka hiyo neema ikushukie kwa jina la Yesu. Uache kuanza kusema kitu kiliniambia, umaike nduke mbole. Yaani unajua kuna spirit mbili zinaongea ndani yako, niende nisiende. Sema kitu kingai nisiende. Nataka sasa awe ni Roho anaanza kukuzungumzia. Sema Roho aliniambia nisiende. Na unatii, hauendi. Na hiyo itafanyika ikiwa utaactivate your relationship with Jesus Christ. Na tukasema kama hujampokea Yesu, mpokee, mpe maisha yako. Mwanzie pale, ako tayari kutembea na wewe katika safari hii. Huduma sio vile unaona, wokovu sio vile unafikiria. Wokovu ni neema ya Kristo, inatosha katika jina la Yesu. Mungu akuinue, Mungu akupiganie, Mungu akutende mema, aishi ndani yako. Roho Mtakatifu aliye msaidizi akutumikie, akutende mema. Sio mimi ndiye aishiye, Kristo